Sio mzee analeta pesa. Sasa hii mia itanunua kabeji, ama itanunua omena, ama itanunua nini?
Nalalamika.
Watu kama hawa wanafanyanga mzee anatoroka kwa boma. Mimi nawaambia tu kweli, si mimi ni mzee. Mzee akikuja, sasa vitu gani huyu umeleta? Sasa vitu gani huyu umeleta? Ukiwa mke wa sampuli hiyo utafukuza bwana yako kwa boma. Leo nimekwambia free. Wazee sisi wanaume tunapenda kushukuriwa.
Amen.
Acha niwaambie siri. Wazee kama sisi wanaume, ukileta hata kama ni sweet useme asante mzee, kesho ni bofulo itakuja.
Amen.
Ukisema asante kwa bofulo, kesho sasa hey, mama uende wapi? Si wamama wanalianga wasema hapo wazee ni wabaya. Ni kwa sababu wamama wengi, wake wengi, they don't have appreciation. Na hiyo nasema leo kwa hii ibada. We have a problem in this generation. Many women, many married women, they don't appreciate. And when you don't appreciate, God cannot dwell with you. A husband cannot dwell with you well. So change. Sisi tunaitwa sisi tumeoleka kwa Mungu. Sisi ni mabibi harusi wa Yesu. Lazima tujifunze ku appreciate Yesu. Lazima tujifunze kuambia Bwana asante. Mungu asante. Bwana asante. Hata kama homa ilikuwa imeniuma, lakini asante Bwana, wewe ni mwema. Mungu atakupigania, atakushindania. Nani amesikia maneno? Mimi najua venye mmenyamaza hivi, nimegusa maisha yenu, wengi wenu ni kukomboleni. It is time to praise the Lord. These men, hawa wanaume wakakaa wakiwa wamefungwa ndani ya jela, na wakamsifu Bwana, na Mungu akashuka na milango ikatetemeka. Mpaka askari akashangaa, na kuna mtu aliokoka hapo.
Amen.
Si kuna mtu aliokoka? Kuna mtu aliokoka. The power of praise, it doesn't matter the circumstance. Praising God shouldn't be out of circumstance. Leo tumekula mandazi ya chapati iko. Huko kwa ibada umefurahi, unajua tukifika nyumbani haiko nyama. Iko chapati, iko mchele, nyumba nimelipa, shamba nimelima. Oh, Bwana usifiwe. Kesho sasa tukikuja kumekauka huko sasa.
Kazi hakuna.
Ni strong iko sasa. Ukisema piga makofi, oh. Ukipiga makofi, oh, mtu tunapiga makofi lakini mtu ako tu kwa jikoni. Sasa nani ataenda kuja strong time? Sasa nani ataenda kula mandazi? Nani anaenda kula chapati? Oh, nani anaenda kutana yule landlord mkali? Hello.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawaongelesha, najua nawaongelesha nyinyi. Kuna watu wako hapa wakati nasifu Mungu, yeye yako anaangalia nini? Yako anaangalia kazi huko bwana, kumekauka huko. Wewe ukiwa hapa sifu Mungu. Pigia Bwana makofi, amen.
Amen.
Geuza nia yako, wewe msifu Bwana. Wewe achana na hizo. God will take care of that. Kama uko hapa na umefutwa kazi. Tunaimba lakini unafikiria tu sasa kesho. Kesho sijui. Kesho sasa kesho wewe. You just praise God. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani anasikia hiyo maneno? Unasikia sema amen.
Amen.
Tuache kusumbuka ili tumsifu Bwana. Napenda hawa ndugu. Nikisoma hii scripture huwa inanichangamsha. Hallelujah.
Amen.
Nikisoma hii scripture huwa inanichangamsha, Michael. How can these men who are in prison, they have been beaten, hawajakula, hawajakunywa, hawajafika kwao, hawajaona siku, wamekaa ndani ya gereza ya giza, lakini wanamsifu Bwana, na kutoka hapo milango ikatetemeka na wakafunguliwa na mtu akaokoka na wakalishwa nyama, wakalishwa chapati, wakalishwa kila kitu, wakaheshimiwa. That is the God I'm talking about. When you praise God, God comes down.